Moto mama, wanawake moto mama, tukiwasha kweli tunaona washa wanawake washa moto, wanawake washa moto, tukiwasha kweli tuna mama, wanawake moto mama, wanawake moto mama, wanawake moto mama, tukiwasha kweli mama, tukiwasha kweli wanawake moto, umeme wanawake moto wanawake
Weza wote tunaweza. Wanawake moto, wanawake moto, wanawake moto, ukiwasha wote tunaona.
Karibuni sana Mtandao wa Jinsia Tanzania, na hasa karibuni sana katika event yetu hii ya leo ambayo inalenga kusherehekea na pia kufanya tafakuri ya pamoja juu ya siku ya wanawake duniani ambayo kauli mbiu yake kidunia inasema be bold for change. Be bold for change. Sasa hapo wataalam mtanisaidia kuisema vizuri kwa Kiswahili, lakini inasema be bold for change. Na pia mada yetu ama theme yetu ya kitaifa inasema Tanzania ya viwanda, wanawake ni msingi wa mabadiliko ya kiuchumi, kama ni kweli lakini. Na leo mjadala wetu wa leo kwa hapa Mtandao wa Jinsia Tanzania utajikita zaidi kutazama namna gani ukatili dhidi ya wanawake na wasichana unavyokuwa kikwazo cha ukombozi wa wanawake kiuchumi na kushiriki katika nafasi za uongozi. Niwakaribishe sana, lakini siku ya leo tutakuwa na uwasilishi wa jopo ambalo litakuwa na wawasilishaji watatu, lakini pia kama mnavyoona hapa mbele pamesheheni na tutawasikiliza wageni wetu mubashara kabisa kutoka meza kuu. Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, Waziri Ummy Mwalimu pamoja na Ambassador Katarina Rangnitt, mkurugenzi wa TGNP pamoja na mdau wetu wa maendeleo dada Christine, pamoja na wageni wetu wengine waalikwa, wawakilishi na wakurugenzi kutoka kwenye mashirika mbalimbali, pamoja na wawakilishi wetu na washiriki wetu wa semina za jinsia na maendeleo. Niwakaribishe sana Mtandao wa Jinsia Tanzania, mjisikie nyumbani. Baada ya hayo, naomba nimkaribishe kwa heshima dada Lilian Liundi ambaye ni mkurugenzi wa TGNP Mtandao kwa ajili ya ukaribisho rasmi.
Tuna furaha kubwa kama TGNP Mtandao na wanatija. Naomba niende moja kwa moja kwenye neno langu la ufunguzi. Mheshimiwa Waziri, dada yetu, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, dada yetu Ummy Mwalimu, lakini vile vile Mheshimiwa Balozi wa Uswidish ambaye ni Katarina Rangnitt, lakini vile vile Mheshimiwa dada yetu Christine Mwanukuzi Kwayu. Lakini vile vile tunapenda kuwakaribisha viongozi mbalimbali ambao wamewakilisha wizara mbalimbali za serikali, lakini vile vile viongozi au wawakilishi mbalimbali ambao wamewakilisha balozi mbalimbali, waheshimiwa wabunge. Najua tuko na wabunge hapa ambao wamejumuika nasi, tunawashukuru sana kwa muda wenu. Ni muhimu sana kwa siku hii au wiki hii ya wanawake duniani kwetu sisi wanawake na hata wananchi kwa jumla kutafakari na kutathmini harakati zetu za maendeleo za kumkomboa mwanamke, kwamba tumefika wapi, tumefanikiwa wapi, changamoto bado ziko wapi, na tunajipangaje kimkakati kuhakikisha kwamba mwanamke anashiriki kikamilifu katika maendeleo, lakini pia tunamkomboa mwanamke kimapinduzi. Kauli mbiu inayoongoza siku ya wanawake duniani au wiki hii ya wanawake duniani inasema kwamba tuwe majasiri katika kuleta mabadiliko.
Lakini vile vile katika taifa letu kauli mbiu imejikita katika masuala ya viwanda, kwamba Tanzania ya viwanda, wanawake ni msingi wa maendeleo. Sisi TGNP Mtandao tunajengea katika kauli zote hizo mbili, kauli mbiu hizo zote mbili, lakini sisi tunaangalia ukatili wa kijinsia jinsi unavyokuwa kikwazo kwa wanawake katika ukombozi wao kiuchumi, lakini vile vile katika kufikia nafasi za maamuzi. Ni ukweli usiopingika kwamba ili tuweze kupata maendeleo endelevu ni muhimu sana wanawake waweze kushiriki. Tukifahamu kwamba wanawake ni zaidi ya 50% ya wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo hili kundi kubwa likiachwa nyuma, maendeleo yetu yatasuasua sana. Tukiangalia swala la ukombozi wa wanawake kimapinduzi, kwa TGNP Mtandao tunaliangalia kwa ujumla wake, na tunasema kwamba tukitaka kutafuta suluhu ya jambo lolote ni vizuri kuliangalia kwa upana na kwa ujumla wake. Tunaweza tukawezesha wanawake kifedha na wakawa na fedha mifukoni, lakini kama bado ukatili wa kijinsia unaendelea, kama bado wanawake wanatembea masaa 8 kwenda kutafuta maji, kama bado wanawake wanakufa wakati wanajifungua, na kama bado wanawake wanakwenda wanapoteza masaa 8, 9 kwenda kutafuta kuni kwa ajili ya kupikia familia, bado tutakuwa yule mwanamke ambaye tumemwezesha hela kifedha, tutakuwa tunachukua, tunampa hela kwa mkono huu, tunaichukua kwa mkono mwingine. Na ndio maana tunasema kwamba ukombozi wa wanawake kiuchumi unatakiwa uwe kwenye mapana yake. Tuangalie masuala ya huduma za kijamii, yote tuyatatue hayo matatizo, tuangalie mifumo ya kumwezesha mwanamke kiuchumi katika sera, katika bajeti, katika mikakati, yote iwe katika mrengo wa kijinsia, mrengo wa ukombozi wa mwanamke kimapinduzi. Ndipo tutakaposema kwamba mwanamke amekuwa huru kiuchumi. Nimeongea mengi, labda sio mengi, ni machache, lakini ningependa tu nitumie nafasi fupi sana kuangalia jopo letu pia, kwamba tutakuwa na jopo la majadiliano. Dada Profesa, masuala ya ukatili wa kijinsia yamekuwa ni mengi sana, yani mpaka yanakera katika nchi yetu ya Tanzania. Sijui ni kwa nini masuala ya ukatili wa kijinsia yameongezeka sana, lakini vile vile huu ukatili wa kijinsia unaathiri vipi taifa letu, tukiangazia sana ushiriki wa wanawake kiuchumi, yani ukombozi wa wanawake kiuchumi, lakini pia katika nafasi za maamuzi. Nitakupa dakika 5.
Asante sana Mheshimiwa Waziri na washiriki wenzangu, habari za asubuhi. Kuhusu ukatili wa kijinsia kwa mtoto wa kike na wanawake kwa ujumla, na kwa nini vitendo hivi vinaendelea. Na niseme tu kwamba labda vilikuwepo tangu huko nyuma, tangu binadamu alipoundwa, kwa sababu vingi vinajikita katika jamii zetu mbalimbali. Lakini tuwashukuru sana kwamba kwa juhudi kubwa za asasi kama TGNP, juhudi kubwa sana za vyombo vya habari, sasa hivi yanaanza mambo haya tunayaona. Lakini huu ukatili tunaoongelea, mimi nauangalia katika sehemu kubwa mbili. Sehemu ya kwanza ni ule ukatili ambao unaweza ukauona moja kwa moja, mtu amepigwa, ameumizwa, ametolewa jicho, unaona kitu cha namna hiyo unakiona kabisa. Lakini kuna ukatili mwingine ambao ni wa kimya kimya, huko ndani kwa ndani unaendelea, na huu ndio mbaya zaidi na hatuuoni. Labda kwa lugha ya kigeni, ule wa kwanza tungeweza kusema physical violence, na huu mwingine tunaweza tukasema ni psychological violence, ni ndani kwa ndani, ambao baadaye unaweza ukaleta hata msongo wa mawazo na mtu kapelekea hata mtu akaweza kajiua, watu wakaondoa maisha. Na nitatoa labda mifano michache tu kwamba kwa mfano huu ukatili wa ambao hatuoni moja kwa moja unaweza ukawa katika maandishi au unaweza kuwa katika maneno ya mdomo, lakini vile vile unaweza kuwa hata kwa kukuangalia tu. Kwa mfano nikichukua mfano upande wa shule zetu au taasisi mbalimbali, ukienda shuleni ile tunasema ni physical violence. Kwa mfano watoto wanapopewa adhabu ya kupigwa viboko, watoto wa kiume na wa kike wanapigwa viboko, lakini tunajua kabisa kwamba serikali yetu hairuhusu kitu cha namna hiyo mpaka upate kibali maalum, na ndiyo maana wanasema mtoto wa kike labda baada ya kuchapwa matakoni aweze kuchapwa mikononi. Lakini tunasema vitendo vyote hivyo ni vya kikatili, kwa sababu kama watoto, hata mtoto mdogo unamwambia nenda shule, anasema mimi naogopa fimbo, wanaanza kuwa watoro. Lakini vile vile ninapotoa mfano mwingine mdogo tu wa physical wa psychological violence ambao nimesema inaweza ikawa kwa maandishi au kwa mdomo. Wakati mwingine watoto wetu wanapewa adhabu. Adhabu zingine zinakuwa za kufukuzwa shule au kusimamishwa kwa muda.
Na hapa nitatoa mfano mmoja tu kwa mtoto wa kike. Kwa mfano, imekuwa bahati mbaya mtoto wa kike amepata ujauzito. Ile adhabu inayotolewa ya mtoto wa kike kufukuzwa shule, huioni, hapigwi, huwezi kuona, lakini inamuumiza sana kisaikolojia, kwa sababu kwanza inamkatisha masomo yake, lakini vile vile hata kitendo kile kile cha kuondolewa, anaonekana yeye kwanza hana nidhamu, labda pengine yeye hana maadili mazuri, na akifika nyumbani vile vile awezekana hata jamii ikamuona kwamba huyu ndio basi tena hawezekani. Kwa hiyo vitu vya namna hiyo ni ukatili ambao huwezi kuupima hivi ukauona kama vile kupigwa, ukaona kabisa kwamba mtu amepigwa ameumizwa, lakini huyu mtoto huyu anaumia kisaikolojia. Na wengine wanachukua mpaka maamuzi magumu. Anaweza akiona mambo yamekuwa magumu, akienda nyumbani wazazi hawana ushirikiano, jamii haina ushirikiano, anaamua hata kutoa maisha yake. Lakini je, ni watu wangapi wako tayari kufanya hilo? Hata sisi wenyewe tunaambia sio watoto wako lea mwenyewe. Kwa hiyo unakuta tunakosa hizi nafasi za maamuzi, sio kwamba hatupewi zile nafasi. Wakati mwingine ule ukatili au vikwazo mbalimbali vinatufanya tusiende huko. Sasa unakuta kwamba kama wakisema ni masters, wangapi wanawake wanakuwa na masters?
Asante.
Wanasema tunataka madaktari. Hata hapa ukituangalia niko mwanamke mmoja, wanaume wawili. Sio kwamba tumenyimwa zile haki, lakini ukianza kuwatafuta huwapati. Kwa hiyo tunasema kwamba ukiviangalia vyote, ukatili, vikwazo, elimu na nafasi za uongozi wa kufanya maamuzi, vyote vinakwenda sambamba.
Niende kwa kaka yangu Profesa Ngowi. Ninaomba wewe kama mtaalamu wa uchumi, umemsikia dada profesa alivyozungumza, lakini wewe uweze kutueleza katika masuala ya uchumi kwamba mwanamke akiwa amekombolewa kiuchumi, amejiwezesha kiuchumi, na pia mwanamke akiwa amepata nafasi za uongozi katika jamii, unafikiria wewe ukiunganisha na masuala ya elimu, ni vitu gani ambavyo vimemwezesha yule mwanamke mpaka akaweza akashiriki vizuri kiuchumi, lakini pia ameshiriki pia kwenye maamuzi?
Kimsingi kwenye jambo zima la uwezeshaji wa uchumi tunazungumzia ule uwezo wa kushiriki katika shughuli za uzalishaji bidhaa na huduma katika jamii katika ujumla wake. Tunazungumzia ushiriki katika kilimo, katika madini, katika viwanda, katika elimu, vyote hivyo. Sasa inapokuja swala la uwezeshaji wa kiuchumi kwa wanawake, ni ule uwezo, ule utayari wa kuweza sasa kushiriki kwa njia sawa na wanaume, ambapo kidogo tunaona inakuwa tofauti. Ukiangalia aliyosema profesa hapa, kwa misingi hiyo ambayo imekuwepo, mingine ya mila na desturi, mingine masuala ya kibiolojia, nyingine masuala ya mifumo ilivyokaa, inakuwa ni tabu, inakuwa ni tabu. Lakini kinachokuwa ni muhimu vile vile sio tu kushiriki katika kuzalisha bidhaa na huduma katika viwanda, katika kilimo, katika madini na kadhalika, lakini vile vile ule utayari, uwezo, haki ya kushiriki mapato yatokanayo na kazi yote hiyo. Maana yake tukishiriki katika yote hayo, mwisho wa siku uchumi unakuwa. Lakini tunasema uchumi ukishakuwa, anayefaidi ni nani? Anayefaidi ni nani? Kwa hiyo nafikiri uwezeshaji sio tu kwenye mchakato wa kuzalisha, lakini pia kwenye mchakato wa kutumia, wa kufaidi ile tunasema national income, ile pato la taifa lililokuwa. Kwa hiyo tutaona kwamba kati ya mambo ya msingi pamoja na aliyosema profesa, masuala ya mifumo ni muhimu sana. Mifumo ni muhimu sana. Kwa hiyo serikali kama serikali, kwa mfano, iwe ni serikali kuu, serikali za mitaa, zina wajibu, lakini mwanamke kama mwanamke mmoja mmoja na kaya nazo zina wajibu wake. Kwa hiyo ningefikiri mwisho wa siku ni mchanganyiko kwa kweli wa yote hayo. Katika sehemu nyingine kwa kweli juhudi binafsi sasa zinakuwa ni hafifu kidogo, sio wote wenye nguvu za kutosha. Ndio makundi maalum yanakuja, mashirika kama TGNP na mashirika mengine yenye nguvu yanayopaswa kuwa sauti ya wasio na sauti, inabidi yajitokeze pale, zitetee hiyo tunayosema kwa mfano the right of the girl child kwenye masuala ya elimu. Tumeona kina Haki Elimu wakizungumzia sana elimu katika ujumla wake, lakini elimu ya mtoto wa kike. Tutasikia Sikika wakizungumza afya katika ujumla wake, lakini afya ya kina mama na kadhalika na kadhalika. Wanazuoni sisi watafiti tunapaswa tuzungumze katika ujumla wake, bajeti iwe safi, iwe endelevu, lakini tuseme hapana, bajeti hii pia iwe na hiyo tunachoita gender balance. Kwa hiyo nafikiri mwisho wa siku ni mchanganyiko wa mambo mengi.
Rudi kwa kaka yangu, kaka Hanif, na napendelea kuendelea kusema kwamba itifaki imezingatiwa. Kaka Hanif, wewe ni mtaalamu katika ushiriki wa wanawake katika nafasi za maamuzi. Sasa wewe kama mtaalamu, hebu tuambie Hali ikoje ya ushiriki wa wanawake katika ngazi za maamuzi, ili tuweze kujipima kwamba tunafanyaje, tuko vizuri au hatuko vizuri, wapi pamepungua. Karibu.
Ukichukulia hapa tulipo, tumepita miaka miwili toka tuanze utawala mpya, lakini tuna miaka 5 kabla ya hapo. Sasa nafasi ya mwanamke katika kushiriki siasa ni kubwa, ni kubwa sana kuliko wanaume. Yaani hilo halina shaka. Kushiriki katika siasa kwa maana ya, kwa mfano mwaka 2015 ni wanawake wengi zaidi waliojitokeza kupiga kura kuliko wanaume. Kwa hiyo washiriki ni wanaume zaidi. Lakini inapokuja swala la ushiriki katika michakato na ushiriki katika mifumo ya uongozi na maamuzi, hapo ndio unapoona tofauti kati ya wanawake na wanaume. Ushiriki na nafasi zinajitokeza iwapo kwanza uwezo binafsi unadhihiri. Hilo ni moja. Lakini changamoto inakuja kwamba uwezo mara nyingi huwa unatokana na elimu. Kwa hivyo ukiangalia sasa hivi idadi ya maprofesa ni wengi sana, lakini maprofesa wanawake ndani ya serikali wangapi?
Tuchukue nafasi hii tuwaruhusu viongozi wetu waheshimiwa watueleze ambacho wamekuja nacho kutueleza, Mheshimiwa Balozi na Mheshimiwa dada yetu Waziri Ummy Mwalimu na dada yetu Christina Mwanukuzi.
Habari za asubuhi. Distinguished guests, ladies and gentlemen, I am honored and delighted to take part today in this event to celebrate the start of the International Women's Day Week 2017, which globally has the theme, Be Bold for Change. A global theme which fits very well into the national theme, Industrialized Tanzania, Women are the Foundation of Economic Change. Sweden is proud to be part of this event, and let me take this opportunity to congratulate the government of Tanzania and TGNP Mtandao for their remarkable work in promoting gender equality, women's rights, and women economic empowerment in Tanzania. Good democratic governance and human rights are fundamental principles, both in their own rights and as a prerequisite for sustainable development. On that basis, Sweden has, in Tanzania and in many other countries, persistently supported efforts for strengthened democratic accountability and transparency, and increased awareness of human rights. Through the support, Sweden has contributed to ensuring that basic human rights, media freedom, children's rights, sexual and reproductive health rights, and gender equality, to mention some, are kept on the development agenda. This has been achieved through a wide range of collaborations with government institutions and strategic civil society partners. Sweden is a strong advocate for gender equality, women's rights, and women's economic empowerment. Sweden is also the first country in the world to pursue a feminist foreign policy. The ones who will make a difference are those who are able to overcome the obstacles and challenges in their path. Investments in gender equality yield the highest returns of all development investments. We must take real steps for the advancement of women and girls in all areas of society. The political participation and representation of women needs to increase at all levels. The economic empowerment of women must be promoted, and girls and women's equal access to education, including higher education, must be ensured. I encourage you to stay confident as you have always been, focused and strong in the face of challenges.